Kuna nini magazetini?
Ni Jumanne ya Septemba 7, nikukaribishe Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuweze kutazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati na kuwa mwanafamilia bora wa hii channel yetu. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, polisi, vyama vya siasa uso kwa uso kukutanishwa na msajili vyama vya siasa, ashangazwa kila mikutano, polisi kujazana, asema wanasiasa ni watu wazima wana uchungu na nchi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Majaliwa azipa agizo zito taasisi za umma. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Waziri mkuu azindua NMB Foundation. Tutakusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Jaji ajitoa kusikiliza kesi ya Mbowe na wenzake. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Jaji ajitoa kusikiliza kesi ya Mbowe na wenzake. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Watakaofanya udanganyifu mtihani la saba kukiona. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Majira. Tuzamia upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, taarifa iliyopewa kipaumbele katika kurasa za mbele ya gazeti la Majira, kesi ya Mbowe, jaji ajiengua, ni baada ya mshtakiwa kumtaka afanya hivyo kwa kumpa hoja tatu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. IGP, vyama vya siasa msijali uso kwa uso. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Bosi PAC kuna shida uteuzi wa mawaziri watendaji. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Taasisi za serikali toeni huduma pamoja. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Madaktari walaani tukio la mgonjwa kufumuliwa nyuzi. Kutaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Adaiwa kuua mume kwa dawa aache kunywa pombe. Habari kamili katika ukurasa nambari 9. Wiki moja tani 100,000 mahindi zinunuliwe. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tukipiga jicho katika gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, CCM yatoa maagizo mazito kwa serikali, yaitaka kununua mahindi tani 100,000, kuweka akiba ya chakula. Chongolo asema itasaidia kuondoa tatizo la soko na kupunguza makali ya ukame uliotabiriwa mwakani. Wizara za fedha, kilimo zatakiwa kukutana kuondoa changamoto bei ya mbolea. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Msajili kuwaweka meza moja polisi, vyama vya siasa. Tutakusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Majaliwa anzeni kutoa huduma kupitia vituo vya pamoja. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Mbowe abwagwa tena ataka hakimu abadilishwe. Habari kamili katika ukurasa nambari 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Waziri mkuu aipongeza benki ya NMB kwa kazi ya kijamii. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Tukipepesa jicho katika gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, polisi, vyama vya siasa uso kwa uso kukutanishwa na msajili vyama vya siasa, ashangazwa kila mikutano, polisi kujazana, asema wanasiasa ni watu wazima wana uchungu na nchi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Majaliwa azipa agizo zito taasisi za umma. Tutakusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Waziri mkuu azindua NMB Foundation. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Majira. Jaji ajitoa kusikiliza kesi ya Mbowe na wenzake. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Watakaofanya udanganyifu mtihani la saba kukiona. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tuzamie upande wa gazeti la Uhuru, rungu zito la tuo vituo vya mafuta ni vilivyojengwa holela bila kuzingatia athari za mazingira. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Rais Samia kuanza ziara mkoa kwa mkoa kujibu changamoto za wananchi maeneo yote, kuanza na mikoa ya kaskazini. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. CCM yaagiza serikali kununua tani 100,000 za mahindi. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Msajili wa vyama atafuta mwarobaini mvutano wa polisi na viongozi. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Tukipiga jicho upande wa michezo kwa siku ya leo, tukiweza kutazamia gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, Huyo Sakho balaa, mambo yaanza kunoga Simba Day. Ndemla amechukua uamuzi wa miaka miwili nyuma, watakula nyingi. Nabii abadili dozi kambini freshi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Keane awapiga kijembe Arsenal, Lukaku nye Silingani na CR7. Mungu saidia Taifa Stars yetu ishinde. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo. Kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema.